Halo.
Habari?
Basi za huko.
Salama.
Ndio.
Nimepata message.
Ndio.
We mwalimu wa wapi?
Mimi mwalimu wa wapi tena jamani? Wewe mtoto wako jamaa umempeleka shule gani?
Jamani wako wawili ndio maana nimekuuliza.
Huyu wa kike.
Delfina.
Ndio.
Haya, ndio niambie hivyo. Na watoto wawili ndio maana nimekuuliza.
Nisikilize sasa. Naomba uongee na daktari.
Nani?
Nataka uongee na daktari huyu akupe maelekezo hapa.
Ah.
Daktari huyu ndio mzazi wa mtoto. Halo.
Be.
Ndio mzazi jamani, mbona mnamwachia majukumu mwalimu peke yake?
Naomba niambie mtoto anaumwa nini? Mbona mnanichanganya?
Nisikilize hapa, mtoto amemleta reaction zinakaa kwa lidondoka tu ghafla. Inaonekana hapa na malaria makali, ameishiwa maji na UTI. Umenielewa mzazi?
Sawa.
Hapa maji ameandikiwa drip 6, ameshawekewa drip 2 sasa ndio zimeisha hapa. Kuna balance ambayo inahitajika sasa hivi umtumie mwalimu hapa shilingi 67,500.
Wapi? Hospitali gani huko?
Hospitali ya serikali hapa wilaya, sawa, government.
Wapi ndo nataka nije sasa hivi, niwashe gari yangu nije.
Wewe uko sehemu gani hapa?
Hapa Kibamba CCM.
Huyu mtoto sasa hivi yuko Muhimbili.
Muhimbili wapi?
Muhimbili.
Muhimbili Mloganzila, Muhimbili kule.
Sio Mloganzila, Muhimbili ya zamani.
Haya, kwa hiyo nikitaka mawasiliano zaidi.
Uitumie hii namba ya mwalimu.
Ah.
57,500 sasa hivi mtumie hapa aweze kurelease drip mtoto apewe huduma.
Ah.
Mwalimu ongea. Halo.
Ah.
Mzazi umemwelewa daktari?
Sawa, sawa.
67,500 sasa hivi kuna drip nitakao zilitoa dawa za malaria za nitakao utume kwenye namba ya haraka tuweze kufanya huduma hiyo.
Sawa.
Ah, changamka sasa.
Mm.
Halo.
Mwalimu, habari?
Salama za kwako?
Nzuri, habari ya kwako bwana?
Salama salama.
Aise, huyo mtoto ameugua lini kwangu?
Unasema?
Ameugua lini?
Ameugua lini?
Eh,
Ndugu yangu bwana, hilo tatizo limetokea leo.
imetokea leo muda gani?
Muda sio mrefu sana.
Hali yake imekaaje?
Sana hali yake sasa hivi tumefika hospitali hapa, daktari amesema kwamba kilichomfanya waka alianguka akaa kama amepoteza fahamu, lakini daktari anasema kilichosababisha kwamba hana maji mwilini, kwa sababu alikuwa anasema kichwa kinamuuma.
Ah,
Kwa hiyo inabidi awekewe maji mwilini na dawa kwa ajili ya kurecover hali yake, ili daktari aendelee na vipimo vingine, maana amesema kumwekea dawa yoyote ile kama hajampima vipimo, kama hajawekewa maji mwilini na hiyo dawa.
ndio.
Wewe uko mbali sana.
Ah, ni mbali kidogo.
Hebu huo mkono asilalie. Uko mbali kidogo.
Eh, niko mbali.
Hapa dirishani, kwa sababu tulipoweka hapa ni private fulani,
Eh.
maji yamewekewa, lakini ile dawa ya kuwekwa kwenye maji baada hajawekwa kwa sababu dirishani hatujalipia. Kwa hiyo tunaomba tupate shilingi 28,000 ili aweze kuwekewa dawa na maji haraka sana, arudishe hali yake, alafu nasi mimi nitakujibu
Ah,
sasa hivi.
nitume kwa namba gani?
Hii unazungumza nayo hii saa hizi.
Ni jina gani?
Mimi naitwa Ali Malima, lakini ukituma itakuja Brandina Malima.
Ah,
Alifadhili mke wangu hii simu.
huu utapeli umeanza kufanya toka lini?
Nina muda mrefu sana sasa hivi, kama yapata miaka 3.
Na unafikiri wote ni wajinga kama wewe?
Nishapiga wengi, sio peke yako, naona bahati.
La, huwezi ukanipiga mimi.
Na sisi utapeli wetu kuna watu wengine mpaka wanakufa, unampiga.